Maafisa hao Justus Titus, Ahmed Shaban, David Kipkirui na Joseph Maina waliofikishwa mahakamani walikanusha mashtaka ya kumsaidia Richard Wachira kutoweka katika kituo cha polisi cha Makupa baada ya mshukiwa kukamatwa na sacheti 67 za heroin na gramu 50 za bangi. Hali ya utulivu imerejea katika kijiji cha Kamobo, kaunti ya Nandi, siku moja tu baada ya wenyeji kuvamia kituo cha polisi katika kijiji hicho na kumuua mshukiwa wa wizi wa pikipiki eneo hilo. Katika kisa hicho watu 10 walijeruhiwa, wakiwemo maafisa wakuu wa polisi eneo la Nandi ya Kati. Wenyeji hata hivyo wamelazimika kupata huduma nje ya ofisi baada ya afisi kuharibiwa na umati hapo jana.
We want to establish who they were, and actually, after getting them, law will take its course.
100 meters. Sitaki nione meno. Nani huyo anacheka?
Shughuli ya kuwatafuta makurutu wa kujiunga na wanajeshi wa KDF imeendelea hii leo kwa siku ya pili katika maeneo tofauti humu nchini, huku vijana wakijitokeza kwa wingi. Hata hivyo, baadhi ya wale waliofika eneo la Nyahururu walirejeshwa nyumbani baada ya kuwasili na stakabadhi gushi. Vijana 8 walichaguliwa katika shughuli hiyo eneo la Eldoret. Zoezi hilo linanuia kupata zaidi ya makurutu 2000 watakaoongezea idadi ya wanajeshi nchini.
Hel, tuwapo. Kaa chama hii. Tumekamata nyuma.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.